Ngoja kipenzi changu Masa.
Awe.
Yaani umenitoa kule unaniambia leo twende tukatembee, tukaangalie mazingira. Mimi umeleta mazingira haya kweli huku?
Ndio. Hujapapenda?
Sio mbaya, sio kama sijapenda kama ulivyoniambia. Nimependa kifupi kabisa ila kumepoa tu sana. Nikisikia surprise, basi bibi wangu surprise ndio hii. Yaani surprise kubwa. Yaani umenitoa kote na kunitoa. Umeona kunileta maeneo haya kweli?
Ndio, kwani hujapapenda?
Hapana bwana, umenifanyia kitu ambacho sicho kabisa hii leo.
Ndio, hii ndio sehemu ninayopendelea kuja kutulia. Kwanza pazuri, kuna upepo mzuri, kumetulia.
Naona mazingira yalikuwa kumetulia, ila mimi nishazoea zile pukushani pukushani. Sasa unajua tena, watu mara kapita hapa, mara kapita huyu, mara kapita huyu, mara msiki kidogo, mara umekata miuno umecheza, basi burudani kabisa. Ila sio mbaya kwa vile umeamua mwenyewe. Gudi gudi.
Ni mazoea tu ndo umezoea hivyo, lakini kwa mimi nimezoea sehemu kama hizi zenye utulivu. Yaani utulivu wa hali ya juu. Hizi ndo sehemu za kukaa, kutulia, kuongea mambo ya msingi. Na upepo fulani hivi.
Sikia kipenzi baby, moyo wangu naumia. Sitamani uende mbali. Nitakuja nitalia. Basi sikia maitia. Moyo wangu navolia. Kila ninapokaa najutia.
Wacha we.
Kukukosa wewe.
Basi bana, basi.
Basi sawa basi, mazingira tumeshaona. Kwa sasa hivi tunaelekea wapi sasa?
Saizi nilikuwa nataka kwanza sasa ndo tuende unisindikize, afu mimi kuna sehemu naenda.
Basi ila sasa la kwenu kila siku naambia mimi nataka nipajue kwenu. Kwa nini unaniambia kila siku tenda nyumbani tena nyumbani? Afu nipeleki?
Nyumbani utapafahamu ila usiwe na haraka.
Basi sawa, haina shida.
Ndio.
Basi tuondoke kipenzi wangu.